Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Basi tunamshukuru Mungu kwa kuwa ametupatia rehema ya kukutana hii siku ya Sabato. Kabla tuanze kwa neno, acha tuamini tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu, ukaziumba hata nchi, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, sifa na utukufu zikuregelee Bwana. Mungu, asante kwa sababu umesema tukusanyike siku hii yako ya leo Bwana ya Sabato, ili Bwana kupokea moyo kutoka kwa neno lako Bwana. Mungu, kila aliye mahali hapa Bwana na wale walio nje wanaisikia sauti yako Bwana. Mungu, nenda ukaongee. Mungu, nenda ukanene. Mungu, nenda ukalete wazi taswira ya yale ambayo umeandika kwa neno lako Bwana. Wacha kila moyo mgumu Bwana ukapate kuvunjika. Wacha kila dhamira iliyokufa ikapate kuwishwa na neno lako Bwana. Hata wale wameokoka lakini wanaishi maisha ya mwili Bwana, wacha wakapate kuamshwa Bwana, na wakapate kutambua kwamba kuna siku ambayo inakuja, kila mwanadamu atasimama mbele zako Bwana na atatoa hesabu sawasawa na yale ameishi akiyafanya katika mwili, ndani ya Kristo ama nje ya Kristo Bwana, na utamlipa kila mwanadamu sawa na alivyotenda Bwana. Mungu tuhurumie, turehemu Bwana. Wacha ile kazi uliyoifanya kupitia Yesu Kristo, wacha lile neno ambalo Yesu Kristo alihubiri kuhusiana na toba likapate kuingia kwa wanadamu, likapate kuamshwa, wakapate kutubu na wakapate kuweka imani kwa damu ya Yesu Kristo na kuoshwa na kutakaswa na kuishi maisha matakatifu yale yanayokupendeza Bwana, kwa sababu hakuna hata dhambi moja Bwana itakayopita mbele ya macho yako bila kuiona Bwana. Nenda ukaonekane, na ni kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tumeomba na tukiamini. Amen.
Amen.
Asante.
Amen.
So tunaangalia kuhusiana na kujificha kwa mwenye dhambi, kujificha kwa mwenye dhambi machoni pa Mungu, kujificha kwa mwenye dhambi machoni pa Mungu. Kabla tujaendelea sana, unapaswa uelewe, je, mwenye dhambi anaweza kujificha machoni pa Mungu? Mtu ambaye ameishi maisha machafu, mtu ambaye amefanya dhambi za siri na anaendelea kufanya dhambi za siri, mtu ambaye hajatubu dhambi na kumpokea Kristo kwa neema kupitia imani, je, huyu mtu anaweza kujificha machoni pa Bwana? Tasoma kitabu cha Mathayo 22 kuanzia mstari wa kwanza.
Kitabu ni cha Mathayo 22 kuanzia mstari wa kwanza. Maandiko yanasema, Yesu akasema nao tena kwa mifano, akawaambia, ufalme wa mbinguni unaweza kufananishwa na mfalme mmoja aliyemwandalia mwanawe karamu ya harusi. Akawatuma watumishi wake kuwaita wale waliokuwa wamealikwa karamuni, lakini wakakataa kuja. Kisha akawatuma watumishi wengine akisema, waambieni wale walioalikwa kwamba nimeandaa chakula, nimekwisha kuchinja mafahali wangu na vinono, karamu iko tayari, karibuni kwa karamu ya harusi. Lakini hawakuzingatia, wakaenda zao, huyu shambani mwake na mwingine kwenye biashara zake. Wengine wao wakawakamata wale watumishi wake, wakawatesa na kuwaua. Yule mfalme akakasirika sana, akapeleka jeshi lake likawaangamiza wale wauaji na kuteketeza mji wao kwa moto. Kisha akawaambia watumishi wake, karamu ya harusi imeshakuwa tayari, lakini wale nilioalika hawakustahili kuja. Kwa hiyo nendeni katika njia panda, mkamwalike karamuni yoyote mtakayemwona. Wale watumishi wakaenda barabarani, Wakawakusanya watu wote waliowaona, wema na wabaya, ukumbi wa harusi ukajaa wageni. Lakini mfalme alipoingia ndani ili kuwaona wageni,
Lakini mfalme alipoingia ndani, mfalme alipoingia ndani ili kuangalia wale wageni,
akamwona mle mtu mmoja
mfalme akaona mtu mmoja
ambaye hakuwa amevaa vazi la harusi.
ambaye huyu mtu alikuwa hajavaa vazi la harusi.
Mfalme akamuuliza,
Mfalme akamuuliza mtu mmoja, rafiki,
"Rafiki, uliingiaje humu bila vazi la harusi?"
uliingiaje humu bila vazi la harusi?
Yule mtu hakuwa na la kusema.
Yule mtu hakuwa na la kusema.
Ndipo mfalme akawaambia watumishi wake,
Ndipo mfalme akawaambia watumishi wake,
"Mfungeni mikono na miguu,
huyu mtu afungwe mikono na afungwe miguu, na huyu mtu akatupwe nje kwenye giza,
mkamtupe nje kwenye giza, huko kutakuwa na kilio na kusaga meno.
huko kutakuwa na kilio na kusaga meno.
Kwa maana walioitwa ni wengi, lakini walioteuliwa ni wachache."
Kwa maana walioitwa ni wengi, lakini walioteuliwa ni wachache. Saidia. Ekeni akili kwa vitabu tafadhali, David. Unaweza kusoma kuanzia mstari wa, ningependa usisitize tu kuanzia mstari wa 11. Unaweza kusoma tu na sauti.
Mathayo 22 mstari wake ni wa 11.
Mathayo 22 mstari wake ni wa 11.
Lakini mfalme alipoingia ndani,
Lakini mfalme ambaye mfalme ni Mungu, huyu mtoto ambaye ameandaliwa hiyo karama ni Yesu Kristo. Mungu amemwandalia Yesu Kristo karama ya harusi. Mungu ni mfalme, Yesu Kristo ni mwana wa mfalme. Lakini sasa mfalme, wale walioalikwa walienda kwa shughuli zao, hawakuja kwa karama ya harusi. Mungu akasema hawa wauawe, wengine wakaalikwa, wengine ni wabaya, wengine ni wazuri, wote wakaalikwa. Lakini walipokuwa wanaingia katika harusini, walikuwa wanapewa mavazi. Ilikuwa ni lazima uingie katika ile harusi kuwa na vazi la bwana harusi, vazi la kwamba linaonyesha kwamba wewe ni bibi harusi, vazi la harusi. Watu wakiwa wengi, milioni na mamilioni ya watu, bilioni na mabilioni ya watu, kwa sababu huu ni mwaliko katika ufalme wa Mungu, ni mwaliko wa wokovu. So mbingu ikawa imejaa, mbingu ikawa imejaa watu, lakini kuna mtu mmoja katika mamilioni na mabilioni ya watu alijidanganya, alifikiria anaweza kuingia katika harusi, lakini mfalme asimuone. So katika watu milioni wengi sana, huyu mtu mmoja alijificha akifikiria mimi sitaonekana. Alifikiria kwamba anaweza kujificha machoni pa Mungu. Watu wengi wanaishi hivyo leo, wanafanya dhambi za siri, wanafikiria katika ulimwengu wote milioni 7, milioni 8, Mungu hawezi kukuona. Mpendwa, Mungu anakuambia uamke sahihi, kwa sababu huyu mtu alijificha kwa wengine, lakini mfalme ambaye ni Mungu alimuona. Mungu alimuona, halafu akamfuata. Mstari wa 11 tafadhali.
lakini mfalme alipoingia ndani
Lakini mfalme alipoingia ndani ili kuwaona wageni,
ili kuwaona wageni, akamwona mle mtu mmoja
mfalme akamuona mtu mmoja.
ambaye hakuwa amevaa vazi la harusi.
Huyu mtu alikuwa hajavaa vazi la harusi.
Mfalme akamuuliza, "Rafiki, uliingiaje humu ndani bila vazi la harusi?"
Mfalme akamuuliza, rafiki, uliingiaje humu ndani bila vazi la harusi?
Yule mtu hakuwa na la kusema.
Yule mtu hakuwa na la kusema. So unaweza kuona venye Mungu anamaanisha. Licha kuwa kulikuwa na watu wengi, huu ni mwaliko wa kurithi ufalme wa Mungu, watu wengi, mabilioni na mabilioni ya watu. Lakini huyu mtu akiwa amejificha akifikiria Mungu hatamuona, lakini Mungu alimfuata direct akamwambia, liko wapi vazi la harusi? Ina maana alishtuka, Alishtuka kwa sababu hakutarajia kati ya bilioni na mamilioni na matrilioni ya watu kuanzia ulimwengu uanze mpaka ulimwengu utakapoisha, kusanyiko hili lote alifikiria nikiingia hapo sitaonekana. Lakini mfalme ambaye ni Mungu alipoingia tu direct, macho yake yaligonga yule ambaye hakuwa na vazi la harusi. Inaweza kuwa unafanya dhambi za siri kama masturbation. Unasema watu ni wengi, majina ni mengi, Mungu anaweza nikumbuka kweli? Unaweza kuwa unafanya dhambi za siri kama usherati. Unaweza kuwa katika dhambi za siri kama uzinzi, tendo la ndoa kabla ndoa, tendo la ndoa nje ya ndoa. Unafikiria sitaonekana. Unaweza kuwa umetoa mimba, ulitoa usiku saa 9, saa 10 ukamaliza kila kitu, hakuna mtu hata mmoja alijua. Lakini maandiko yanasema huyu mtu vile vile alikuwa anafikiria atakaa katika watu mamilioni, matrilioni, alafu akae katika chumba hicho cha harusi na asionekane. Lakini Mungu alikuja mpaka mahali alikuwa. Mpendwa, Mungu anaona kila dhambi. Hakuna kitu chochote kinaweza kujificha machoni pa Bwana. Usijaribu kuficha dhambi zako. Mungu ameweka mfano wakfu, akaweka wazi kwamba akikuamsha hauna haki ya Yesu Kristo. Mungu anakuambia tafuta toba. Usitosheke, usikae hapo ukifikiria kwamba ama mimi nisikae ama nisiishi duniani, nikifikiria kwamba makosa nayafanya nikifa itakuwa tu sawa, hiyo siku ya mwisho haitakuwa sawa. Kwa hiyo mtu haikuwa sawa, alifungwa kamba akatupwa mahali ambapo alikuwa anasaga meno. Mahali kwa kusaga meno ni mahali kwa funza, mahali kwa kusaga meno ni mahali kwa moto. Akatupwa na akachomeka, akateketea, akaenda kuteketea milele na milele na milele. Ungemfuata kule kwa moto, umwambie mpendwa, mbona hukuchukua vazi la harusi? Angekwambia huenda mimi nilikuwa nafikiria mfalme angeniona. Ndio leo watu wanaishi katika maovu, dhambi za siri, na Mungu anaangalia mioyo yao. Wanafikiri ni kwamba Mungu hana macho ya kuona vile vinaendelea katika mioyoni mwao. Mungu anaviona. Ni nini umeificha katika moyo wako leo? Ni dhambi gani umeistiri katika moyo wako? Ni chuki, ni hasira, ni faraka, ni uachi, ni uzushi, ni unafiki, ni fitina? Mungu anaona moyo wako. Huyu mtu hakuweza kujificha kwa macho ya mfalme. Mpendwa, utaweza kujificha kwa macho ya mfalme? Ni sahihi utafute vazi la harusi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuangalie kitabu cha Isaia 13. Isaia 13 mstari wake ni wa 11. Isaia 13 mstari wake ni wa 11.
Kitabu ni cha Isaia 13 mstari wake ni wa 11. Maandiko yanasema, nitauadhibu ulimwengu kwa ajili ya uovu wake,
Mungu anasema nitauadhibu ulimwengu kwa ajili ya nafsi, kwa uovu wake.
waovu kwa ajili ya dhambi zao.
Mungu atawaadhibu waovu kwa ajili ya dhambi zao.
Nitakomesha majivuno ya wenye kiburi
Atakomesha majivuno ya wenye kiburi
na nitakishusha kiburi cha watu wakatili.
na atakishusha kiburi cha watu wakatili.
Isaya 13 mstari wake wa 11, nitauadhibu ulimwengu kwa ajili ya uovu wake.
Mpaka hapo Mungu anasema nitauadhibu. Nitauadhibu ulimwengu. Mungu anasema nitaupiga ulimwengu. Mpendwa, hilo ni ahadi. Mungu anasema atampiga mtu hapa duniani ambaye anatenda maovu. Naomba utafakari sana hilo neno. Mungu anasema nitamwadhibu mtu muovu. Mtu muovu ni yule ambaye anafanya matendo mabaya, matendo ambayo ni kinyume na amri za Mungu, matendo maovu, chuki, hasira, fitina, faraka, uzushi, usda, ulevi, ulafi, upumbavu, kutokuamini. Mungu anasema mtu huyo nitamwadhibu. So kama kuna uovu ambao unautenda, Mungu anakuhakikishia kwamba kuwa na uhakika kwamba Mungu anasema atakuadhibu.
So nisifikirie kila uovu ambao natenda itaenda tu slow. Mungu hataandika chini. Mungu anasema nitamuadhibu mtu muovu. So nikiona mlevi analewa, najua Mungu anasema atamwadhibu huyu mlevi, na hataenda right, hataenda left. Nikiona mtu analala na bibi wenyewe, nikiangalia Isaia 13 mstari wa 11, niko na uhakika kwamba huyu mtu ambaye analala na bibi wenyewe ataadhibiwa na Mungu, hatajificha kati ya watu wengi katika hiyo siku ya sherehe ya Bwana. Nikiona mtu hajamwamini Yesu Kristo na haendelei kutubu, haendelei kusikiza neno, haendelei kuomba, haendelei kujinyenyekeza, niko na uhakika na nafua na uhakika kwamba Mungu atamwadhibu mtu huyu. Nani atasimama? Mtu mwovu gani atapenya hiyo siku ya harusi, ambapo Bwana Yesu Kristo ndio bwana harusi na wote waliokoka ndani ya Kristo ni bibi harusi? Nani atasimama? Rejelea tena sauti yako.
Isaya 13 mstari wa 11,
Isaia 13:11,
nitauadhibu ulimwengu kwa ajili ya uovu wake,
nitauadhibu ulimwengu kwa ajili ya uovu wake,
waovu kwa ajili ya dhambi zao.
waovu kwa ajili ya dhambi zao, waovu kwa ajili ya dhambi zao. Hivyo ndio Mungu anasema,
Nitakomesha majivuno ya wenye kiburi,
nitakomesha majivuno ya wenye kiburi
na nitakishusha kiburi cha watu wakatili.
na nitakishusha kiburi cha watu wakatili. Wakati uko duniani, Mungu anatoa ahadi akisema atakuadhibu, ataniadhibu nikiwa naendelea kwa uovu. Ni nini itakufanya uendelee kufikiria kwamba Mungu hatakuadhibu na huku unaendelea kuishi maisha maovu? Na Mungu anasema kwa Isaia 13 mstari wa 11 kwamba atamwadhibu mtu muovu. Nini inakufanya uamini kwamba Mungu atafanya hiyo? Maandiko yanasema Mungu si muongo. Mungu si mwanadamu hata anene uongo. Mungu akisema atakuadhibu kwa uovu wako, unapaswa ujue kwamba ukiendelea katika uovu huo bila kuficha, Mungu atakuadhibu. Na utajificha, sitajificha. Hautajificha, hauna Yesu Kristo ndani ya moyo wako, Mungu atakuadhibu. So huyu mtu katika Mathayo 22 alifikiria kwamba ataingia kwa harusi, atajificha kwa watu, alafu mfalme atamuona. Lakini Mungu anasema kwamba nitamwadhibu mtu muovu. Mungu alisema ashikwe, huyu mtu akatolewa kati ya watu wengi sana, akatolewa kati ya watu trilioni, kati ya watu milioni, akatolewa alafu akaadhibiwa, uovu wake ukaadhibiwa. Hakuna mwenye dhambi atakuwa katika sherehe ya Bwana ya harusi ambayo Mungu amemwandalia Yesu Kristo akiwa katika dhambi ama akiwa katika uovu, hata ajifiche katika watu ambao walioumbwa kutoka kwa Adam mpaka mtoto wa mwisho katika ulimwengu huu, bado ataonekana na atatolewa. Inafaa nifanye nini? Inafaa nitetemeke, nijue kuanzia sasa ni mwisho wa uovu wangu na uovu wako. Ujue ni mwisho, nipate toba haraka iwezekanavyo. Mtu angeambiwa, mtu angehubiriwa, aambiwe Mungu atakuona na atakuchapa akakuweka jehanamu na utachomeka milele. Kabla kwenda kwa harusi angetafuta vazi. Huyu mtu angetubu, lakini alidanganywa na shetani kwamba unaweza jificha ficha, ukajificha ficha, ukaingia paradiso. Mungu alisema tolewe. Usifikirie hilo wazo. Shetani amewapa watu mawazo hayo leo. Watu wanaishi kwa dhambi. Watu hawajali kuhusiana na toba, hawajali kuhusiana na kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na kiongozi wa maisha yao. Ndio maana unaona watu wanaishi maisha maovu, watu hawajali, wanafikiria shetani anawadanganya. Hiyo siku hautachomeka, hiyo siku utajificha ficha, hiyo siku itakuwa tu kama siku ya kawaida. Amka kutoka kwa udanganyifu wa shetani huyu wa kujificha kati ya watu milioni na milioni na milioni. Mungu alipoingia tu mara ya kwanza alimuona. Maandiko yasemi Mungu alitafuta tafuta, Alipoingia mara ya kwanza alimuona. Wapendwa, ni jambo la kuogopesha kuishi maisha maovu. Ni jambo la kuogopesha kukaa katika dunia hii na hujampokea Yesu Kristo. Ni jambo la kuogopesha kwa sababu hautajificha. Naweza angalia kitabu cha Zefania, Zefania 1 mstari wake ni wa 12.
Kitabu ni cha Sefania 1 mstari wake ni wa 12. Zefania 1 mstari wake wa 12. Zefania 1 mstari wake ni wa 12. Maandiko yanasema, wakati huo nitasaka mji wa Yerusalemu kwa taa na kuwaadhibu wale ambao wanakaa katika hali ya kuridhika, ambao ni kama divai iliyobaki kwenye machicha, ambao hudhani Bwana hatafanya lolote jema au baya. Kitabu cha Zefania 1 mstari wake wa 12, maandiko yanasema, wakati huo nitasaka mji wa Yerusalemu kwa taa na kuwaadhibu wale ambao wanakaa katika hali ya kuridhika, ambao ni kama divai iliyobaki kwenye machicha, ambao hudhani Bwana hatafanya lolote jema au baya.
Mungu anasema, rejelea mara ya mwisho tafadhali, hatua baada ya hatua.
Kitabu ni cha Zefania 1 mstari wake wa 12.
Zefania 1:12.
Wakati huo
Mungu anasema wakati huo
nitasaka mji wa Yerusalemu kwa taa
Mungu atasaka. Mungu anasema atasaka. Mungu atasaka mji wa Yerusalemu kwa taa. Atasaka mji wa Yerusalemu kwa taa. Mungu anasaka moyo wako, kama vile Mungu alipoingia katika Mathayo 22, alipoingia akataka kusaka, kuangalia ni nani yuko mahali pale, lakini ana vazi la harusi. Mungu aliingia na akasaka na akampata. Mungu anasema kwa kitabu cha Zefania kwamba atakusaka, atakusaka na mshumaa, atakusaka kwa taa
na kuadhibu wale ambao wanakaa katika hali ya kuridhika.
na kuadhibu wale ambao wanakaa katika hali ya kuridhika. Hali ya kuridhika ni nini? Ni mtu ambaye anaishi maisha machafu, lakini ndani ya moyo wake Ibilisi anamdanganya kwamba utaingia katika harusi ya Bwana na alafu utajificha ficha. Mtu ambaye hajampokea Kristo, Mungu ashakuonyesha maovu yako, umeakiri, usitosheke hapo. Mungu amekupatia toba, usini ya kiungu toba, usitosheke hapo. Endelea kusoma neno, endelea kuomba, endelea kusikiza neno. Wale ambao wametosheka, Mungu anasema atawatafuta na taa, atatafuta mioyo yao, atachunguza viuno vyao, atatafuta mawazo yao. Akiona wametulia, Mungu anasema atawaadhibu. Tangu anze kusikia Injili, tangu onyesha dhambi zako, umekuwa katika toba. Mungu si mpangilio wake ukae katika toba kwa muda mrefu. Mungu mpangilio wake na mpangilio wa Yesu Kristo ni si siku nyingi mtapokea Roho Mtakatifu. Si siku nyingi mtapokea Roho Mtakatifu. Huu ndio mpangilio wa Yesu Kristo na mpangilio wa Mungu. Si siku nyingi uokoke. Mungu anasema wale ambao wametulia kwa maovu yao, Mungu atawasaka na mshumaa kwa mshumaa ili awaadhibu. Mungu anataka uchunguze moyo wako. Unaweza kuwa pia umeokoka, lakini uko na maovu ambayo umeyaficha kwa moyo na unaendelea nayo miaka baada ya miaka, uko na maovu unaendelea nayo. Hata kama ni ovu moja unaendelea nayo katika maisha yako, Mungu anakuambia sasa hivi tubia, wachana nayo, usitosheke hapo, usitosheke kukalia hapo. Tunaweza rudi Mathayo 22 mstari wa 11.
Kitabu ni cha Mathayo 22 mstari wake ni wa 11. Maandiko yanasema, lakini mfalme alipoingia ndani ili kuwaona wageni. Akamwona mle mtu mmoja ambaye hakuwa amevaa vazi la harusi. Mfalme akamuuliza, "Rafiki, uliingiaje humu bila vazi la harusi?" Yule mtu hakuwa na la kusema.
Endelea.
Ndipo mfalme akawaambia watumishi wake, "Mfungeni mikono na miguu, mkamtupe nje kwenye giza, huko kutakuwa na kilio na kusaga meno. Kwa maana walioitwa ni wengi, lakini walioteuliwa ni wachache."
Uko na moyo wa kujificha? Kuna watu ambao walijaribu kujificha, kufunika uovu wao mbele za Mungu, na hakuna hata mmoja aliweza kufanikiwa. Huyu ni wa kwanza, hakuweza kufanikiwa. Hautaweza kufanikiwa. Ni usalimu amri sahihi, usarenda, usarenda, uje mbele za Mungu, ujue wazi Mungu utaniona, umeniona, umeandika. Dhambi ambayo unafanya siri duniani, mbinguni iko hadharani. Kitu ambacho unajificha unakifanya kwa siri, mbinguni iko hadharani. Yaani mbinguni ni kitu ambacho kinaonekana kwa sababu inaandikwa katika vitabu vya matendo. Dhambi ambayo unaifanya katika private hapa duniani, mbinguni iko public. Usiwe na ili wazo la kwamba hali yangu itaendelea hivi hivi, nitaendelea kwa dhambi za kujificha halafu utapona. Hautapona. Adam alijaribu kujificha. Adam alipoambiwa usile mti wa ujuzi wa mema na mabaya, angalia kitabu cha Mwanzo, baba yetu wa kwanza alijaribu kujificha. Baba yetu wa kwanza, kitabu cha Mwanzo 2:16 17, Adam alipoivunja ile amri, Adam kitu cha kwanza ni alifikiria kujificha, akafinika uchi wake. Alafu aliposikia Mungu anakuja, Adam akaanza kujificha, lakini hauwezi kujificha machoni pa Mungu. Patana na Mungu sahihi. Kitabu cha Mwanzo 2 mstari wa 16 na 17.
Kitabu ni cha Mwanzo 2 mstari wake ni wa 16. Maandiko yanasema, Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akamwambia, uko huru kula matunda ya mti wowote katika bustani, lakini kamwe usile matunda ya mti wa kujua mema na mabaya, kwa maana siku utakapokula matunda yake hakika utakufa.
3 mstari wa 6.
Kitabu ni cha Mwanzo 3 mstari wake ni wa 6. Maandiko yanasema, mwanamke alipoona ya kuwa tunda la mti huo lilikuwa zuri kwa chakula na la kupendeza macho, tena linatamanika kwa kujipatia hekima, basi akachuma katika matunda yake akala, pia akampa mumewe aliyekuwa pamoja naye, naye akala.
7.
Ndipo macho yao wote wawili yakafumbuliwa, wakajiona kwamba walikuwa uchi. Hivyo wakashona majani ya mtini wakajifunika.
Angalia 7 tafadhali.
Mwanzo 3 mstari wake ni wa 7. Ndipo macho yao wote wawili yakafumbuliwa, wakajiona kwamba walikuwa uchi. Hivyo wakashona majani ya mtini wakajifunika.
8.
Ndipo yule mwanamume na mkewe waliposikia sauti ya Bwana Mungu alipokuwa akitembea bustanini jioni, wakajificha kutoka mbele za Bwana Mungu katikati ya miti ya bustani. Lakini Bwana Mungu akamwita Adamu, uko wapi? Naye akajibu, nilikusikia katika bustani, nikaona kwa sababu nilikuwa uchi, hivyo nikajificha. Naye akajibu, nilikusikia katika bustani, nikaogopa, kwa sababu nilikuwa uchi, hivyo nikajificha.
Asante. So unaona Adam alipotenda dhambi, Adam alijificha. Kwanza alijaribu kuficha uchi wake kwa majani na mkewe. Pili, aliposikia sauti ya Mungu, Adam alijaribu kujificha. Adam alijaribu kujificha. Kama huyu mtu katika Mathayo 22, kuna harusi amealikwa, lakini amejaribu kujificha kati ya watu wengi ambao walikuwa na vazi la harusi, vazi la wokovu, lakini akajaribu kujificha. Yeye hakuwa na vazi, hakuwa na hili vazi, lakini akifikiria kwa akili yake, shetani anamdanganya kwamba utakuwa tu sawa, jifiche fiche kwa watu wengine, lakini hakuwa na vazi la wokovu. Isaia 61 mstari wa 10 inaeleza hivyo. Hili vazi ni vazi la wokovu. Adam vile vile anaanguka katika dhambi. Adam anajaribu kufunika uchi wake. Adam anajaribu kujificha kwa Mungu, lakini Mungu anaenda pale pale katika anaenda kwa bustani, anamuuliza Adam, uko wapi? Mungu anajua mahali Adam yuko. Mahali amejificha Adam, anafikiria hapa Mungu ataniona, nijifiche wapi? Wacha tushuke kule chini, tujifiche. Mungu atatuona hapa. Hapa pengine atatuona, wacha tukimbia kule kando, wanakimbia wanajificha. Mungu anamwangalia Adam, Adam anasema wacha tuondoke hapa, wacha tushuke kule chini kidogo. Au wanakimbia na mke wake, wanajifunika, wanasema hapa tuna uhakika Mungu hatatuona. Mungu anakuja hapo hapo anamwambia Adam, uko wapi? Hauwezi kuficha dhambi zako, hauwezi kuficha maovu yako, hauwezi kuishi maisha hapa machafu bila vazi la harusi na utarajie uingie mbinguni. Mungu anakuona na atakufunga kamba na atakutupa kwa ziwa la moto milele na milele na milele. Utasaga meno, utajuta kwa nini? Utajuta kwa nini? Adam ni baba ambaye ulimwengu umetoka kwake. Kama baba ambaye alijaribu kujificha, hakuweza kujificha, ni aje wewe kitukuu kilembwekeza. Ondoa hilo wazo, nenda mbele za Mungu na maovu yako ukiakiri na tayari kuachana nayo na tayari kusikiza injili ya Yesu Kristo ili nafsi yako iokolewe, upewe vazi la harusi, uache kujificha. Naweza angalia hili vazi tumeliongea, lakini vizuri pia ufahamu. Isaia 61 mstari wa 10.
Kitabu ni cha Isaia 61 mstari wake ni wa 10. Isaia 61 mstari wake ni wa 10. Ninafurahia sana katika Bwana, nafsi yangu inashangilia katika Mungu wangu, kwa maana amenivika mavazi ya wokovu na kunipamba kwa joho la haki, kama vile bwana harusi ampambavyo kichwa chake kama kuhani, na kama bibi harusi ajipambavyo katika vito vyake vya thamani.
Kwa maana amenivika,
Kwa maana amenivika mavazi ya wokovu,
kwa maana amenivika mavazi ya wokovu. Rejelea tena tafadhali.
kwa maana amenivika mavazi ya wokovu.
Amina. So vazi linalozungumziwa hapa ni wokovu. Hauna vazi la wokovu, Mungu atakutoa kati ya watu mamilioni na matrilioni, atakuona. Adam alishindwa. Kuna mtu pia alijaribu kujificha. Kuna mtu ambaye Mungu alimtuma ambaye anaitwa Yona. Yona akaenda akajificha chini ya chombo akifikiria hapa chini Mungu ataweza kuniona, lakini jicho la Mungu lilikuwa mahali amejificha. So badala ya kuendelea kufikiria kwamba niendelee kufanya maovu alafu itakuwa sawa, ni afadhali uamke kutoka kwa usingizi. Haitakuwa sawa, haijakuwa sawa kwa Adam, haikuwa sawa kwa huyu mtu katika Mathayo 22, haitakuwa sawa kwako. Haikuwa sawa kwa Yona nabii, itakuwaje sawa kwako? Sigara kidogo haiko sawa, bangi kidogo haiko sawa, uzinzi kidogo haiko sawa, usherati kidogo haiko sawa. Mungu atakupick point, atasema yule atolewe na utachomeka milele. Tunaweza angalia Yona 1.
Kitabu ni cha Yona 1 kuanzia mstari wa kwanza. Maandiko yanasema, neno la Bwana lilimjia Yona mwana wa Mitai, nenda katika mji mkubwa wa Ninawi ukahubiri juu yake, kwa sababu uovu wake umekuja juu mbele zangu. Lakini Yona alimkimbia Bwana na kuelekea Tarshishi.
Lakini Yona alimkimbia Bwana. Yona alikimbia. Yona alimkimbia Bwana. Mungu amemtuma Yona, Yona akamkimbia Bwana. Yona akaenda akajificha chini ya chombo, merikabu, akifikiria kwamba macho ya Bwana hapa hayataniona. Hivyo ndio watu wanaficha uovu wao kwa mioyo yao, wakifikiria Mungu atawaona. Shetani amewadanganya. Bila vazi la harusi, Mungu anaona kila kitu ambacho anakifanya. Hata ukiwa ndani ya vazi la harusi, lazima utambue Mungu anaona moyo wako, Mungu anaona mawazo yako, Mungu anaona viuno vyako. Huwezi kumdanganya Mungu. Yona alijaribu kujificha, lakini Mungu alimuona. Aliingia chini ya chombo hicho, aliingia chini. Shetani alikuwa anamdanganya Yona, usikae hapo juu. Kwa nini Yona usishuke chini? Shuka chini kabisa Yona. Unaweza kuangalia mstari wa 5.
Kitabu ni cha Yona. Kitabu ni cha Yona 1 mstari wake ni wa 5. Mabaharia wote waliogopa na kila mmoja akamlilia Mungu wake mwenyewe. Nao akatupa mizigo baharini ili meli ipungue uzito. Lakini Yona alikuwa ameteremkia chumba cha ndani ya meli, mahali ambapo alilala na kupatwa na usingizi mzito.
Yona alikuwa ameteremka ndani ya chumba cha meli. Rejelea tena tafadhali hiyo sehemu.
Mabaharia wote waliogopa na kila mmoja akamlilia Mungu wake mwenyewe, nao akatupa mizigo baharini ili meli ipungue uzito. Lakini Yona alikuwa ameteremkia chumba cha ndani ya meli. Lakini Yona alikuwa ameteremkia chumba cha ndani ya meli, mahali ambapo alilala na kupatwa na usingizi mzito.
Asante. Yona aliingia ndani ya kile chumba, ndani kabisa, ndani kabisa, kijuazi, macho ya Bwana hapa hayataniona. Mungu hataona uovu wangu. Amejificha kabisa ndani ya kile chumba, amejificha. Kile chumba pengine kilikuwa na giza, amejificha katika giza tororo. Amejificha kabisa, nafikiria macho ya Bwana hatafika hapo. Lakini macho ya Bwana yalikuwa pale pale katika hicho chumba. Mungu alikuwa anaona kila kitu ambacho Yona alikuwa anafanya. So mpendwa, una vazi la harusi, waishi maisha gani mpaka leo? Maisha yako ni gani? Usiweke nafasi ya maovu katika moyo wako. Mungu anaona. Lazima kuwe na tiba. Tiba ni kukiri, ni kutubu, kuacha na kuweka imani kwa Yesu Kristo. Uovu uondolewe, upewe vazi la harusi, uanze maisha mapya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ndio tiba. Hiyo ndio tiba. Yona alishindwa alipojaribu kujificha. Kiangalia pia kuna mmoja ambaye anaitwa Achan. Achan alijaribu sana kujificha. Kitabu cha Joshua, Joshua 7 mstari wake ni wa 16. Joshua 7 unaweza kuanza 16.
Kitabu ni cha Joshua 7 mstari wake ni wa 16. Kesho yake asubuhi na mapema Yoshua akawaamuru Israeli kuja mbele kabila kwa kabila, na Yuda akatwaliwa.
Endelea.
Koo za Yuda zikaja mbele, naye akawatwaa Wazera. Akaamuru ukoo wa Wazera kuja mbele jamaa kwa jamaa, naye jamaa ya Zabdi zikatwaliwa. Yoshua akaamuru watu wa jamaa ya Zabdi kuja mbele mtu kwa mtu, Naye Akani mwana wa Karmi, mwana wa Zabdi, mwana wa Zera wa kabila la Yuda akatwaliwa. Ndipo Yoshua akamwambia Akani, mwanangu, mtukuze Bwana Mungu wa Israeli, nawe ukiri kwake. Niambie ni nini ulichotenda, usinifiche. Akani akamjibu Yoshua, ni kweli nimetenda dhambi dhidi ya Bwana Mungu wa Israeli. Hili ndilo nililofanya. Nilipoona katika nyara joo zuri la kutoka Babeli shekeli 200 za fedha na kabari ya dhahabu ya uzito wa shekeli 50, nikavitamani na kuvichukua. Tazama, vimefichwa ardhini ndani ya hema langu, pamoja na hiyo fedha chini yake.
Asante. Waisraeli walipoenda Yeriko, Mungu alikuwa ametoa amri kwamba wasichukue chochote Yeriko. Akasema kila kitu kiharibiwe kabisa, usichukue chochote Yeriko. Waisraeli hakika ni wengi waliotoka Misri, walikuwa 600,000 wanaume peke yake, 600,000 wanaume peke yake. Ukihesabu watoto, ukihesabu mama, ni idadi kubwa zaidi. Wasomi wa Biblia wanasema ni kama milioni 2. So Achan akiwa pale, walipoenda Yeriko, Achan venye anaeleza aliona vitu vya thamani Yeriko. Nakumbuka aliambiwa usichukue chochote Yeriko, akatamani. Shetani akamdanganya Achan, akamwambia Achan, unajua nini? Chukua, chukua, chukua. Shetani anamdanganya, hakuna mtu atakuona. Hivi ndio shetani anakuongelesha. Achan akachukua, akaenda akavichimbia, chukua ukachimbia chini, chimba chini, alafu viweke, hakuna mtu atakuona. Lakini macho ya Mungu yalikuwa yanamuona. Waisraeli wote kabisa, macho ya Mungu yalikuwa yanamuona Achan. Hakuna uovu unaweza pita machoni pa Bwana. Joshua alipoenda vitani, watu kidogo kabisa, mji mdogo kabisa wa Ai wakapigwa kabisa, wakawa wanashangaa sana, wanamlilia Bwana. Mungu akamwambia, amka hapo Yoshua, kuna uovu ndani ya Israeli, kuna uovu, ndio maana mmepigwa. Yoshua akaamka, Mungu akampatia mwelekeo. Mungu akamwambia kabila kwa kabila ya Israeli ipite mbele za Bwana. Ile kabila ya Akani akipita tu huyo mtu, Mungu akamwambia Yoshua, nitakuonyesha. Yoshua akasimama anangoja kwa Mungu, kabila likapita, kabila likapita, makabila yakapita, maelfu na maelfu na maelfu na maelfu ya watu wanapita. Achan alikuwa anafikiria anaweza jificha ndani ya kabila lake. Akani alipopita, Mungu alimwambia Yoshua ni yeye. Achan akatolewa, akakiri uovu wake mbele za Bwana, yeye na familia yake, watoto wake wakawekwa kando, wakapigwa mawe mpaka wakafa. Mtoto analia, dalili linaendelea, jiwe limepigwa kwa kichwa. Dalili linaendelea, jiwe limepigwa kwa mdomo. Dalili nini nini nini, jiwe limepigwa kwa goti. Watoto wanalia, damu inamwagika. Mawe yakawa kama mlima, kwa sababu baba alidanganywa na shetani kwamba unaweza kufanya uovu na ukapita machoni pa Bwana. Hiyo ni Akani. Angalia kitabu cha Zaburi 69 mstari wa 5. Zaburi 69, Zaburi 69 mstari wake ni wa 5. Inamaanisha nini? Inamaanisha kabla utoke duniani, hakikisha kwa uwezo wa Mungu uko na vazi la harusi. Na wewe ambao umepata wokovu, hakikisha hakuna uchafu katika moyo wako, katika maindi yako, kila kitu kiko sawa. Maanake kila doa Mungu analiona.
Zaburi.
Zaburi 69 mstari wa 5.
Kitabu ni cha Zaburi 69 Mstari wake ni wa 5, maandiko yanasema, Ee Mungu, wewe unajua upumbavu wangu, wala hatia yangu haikufichika kwako. Ee Mungu, wewe unajua upumbavu wangu, wala hatia yangu haikufichika kwako.
Asante. Rejelea tena na sauti.
Zaburi 69 mstari wake ni wa 5.
Zaburi 69 mstari wake ni wa 5.
Ee Mungu, unajua upumbavu wangu,
Ee Mungu, Ee Mungu, Daudi anasema, Ee Mungu unajua upumbavu wangu,
wala hukufichwa dhambi yangu.
wala hukufichwa dhambi yangu. Hakuna dhambi inafichwa machoni pa Bwana. Hivyo ndio Daudi anasema. Anasema Mungu unaijua dhambi yangu, hauwezi kuificha, hauwezi kuificha. Hauna vazi la harusi, unafikiria nini? Kiangalia pia Yeremia 16 mstari wa 16 mpaka 18. Yeremia 16 16 mpaka 18. Daudi anamwambia Mungu, najua upumbavu wangu. Mungu anataka ukiri kwake. Mungu unazijua dhambi zangu. Mungu unajua maovu yangu. Mungu unajua utoaji wa mimba yangu. Mungu unajua chuki yangu. Mungu unajua ulevi wangu. Mungu unajua uzinzi wangu. Mungu unajua uchafu ambao unaofanya kwa siri, kuangalia pornografia kwa siri. Mungu unajua. Ukiri, usikize Injili, uokolewe, upewe vazi la harusi kupitia damu ya Yesu Kristo, uondoke kwa njia mbaya. Kiangalia Yeremia 16 mstari wa 16.
Kitabu ni cha Yeremia 16 mstari wake ni wa 16. Maandiko yanasema, lakini sasa nitawaagiza wavuvi wengi, asema Bwana. Yeremia 16 mstari wake wa 16, maandiko yanasema, lakini sasa nitawaagiza wavuvi wengi, asema Bwana, nao watawavua. Baada ya hilo nitawaagizia wawindaji wengi, nao watawawinda kwenye kila mlima na kilima na katika nyufa za miamba. Macho yangu yanaziona njia zao zote, hazikufichika kwangu, wala dhambi yao haikustirika.
Mstari wa 18.
Nitawalipiza maradufu kwa ajili ya uovu wao na dhambi yao, kwa sababu wameinajisi nchi yangu kwa maumbo yasiyo na uhai ya vinyago vyao vibaya, na kuujaza urithi wangu na sanamu za kuchukiza.
Weza rejelea tena. Yeremia 16 mstari wa 16 tafadhali.
Kitabu ni cha Yeremia 16 mstari wake ni wa 16. Lakini sasa nitawaagiza wavuvi wengi,
Mungu anasema atawaagiza wavuvi wengi. Watafute nini? Wavuvi wanamtafuta nani? Nitawaagiza wavuvi wengi, asema Bwana.
asema Bwana, nao watawavua.
Hao wavuvi watakuvua.
Baada ya hilo nitawaagiza wawindaji wengi,
Baada ya hilo ataagiza wawindaji wengi,
nao watawawinda kwenye kila mlima na kilima,
hao wawindaji watakuwinda, hao wawindaji watakuwinda kutoka milima na kutoka kila kilima, kutoka msituni, kutoka mahali umejificha, mahali unafanya zinaa, mahali unafanya uchafu, mahali popote pale. Mungu anasema atatuma wavuvi watakutoa huko. Mungu anasema atatuma wawindaji watakutoa huko. Kabla utolewe huko, sikiri, tubu, amini Injili, uwe sawa.
na katika nyufa za miamba.
Na katika nyufa, nyufa ni mahali kwa mashimo, mahali utafanya uchafu kwa mashimo, mahali umeficha uchafu kwa moyo wako. Mungu anasema anaona na atatuma wawindaji huko, atatuma wavuvi na watakuvua, watakuleta. Ina maana hauwezi kukimbia mkono wa Bwana.
Macho yangu yanaziona njia zao zote,
Macho ya Mungu yanaona kila njia.
Njia yangu na njia zako macho ya Mungu yanaona.
Hazikufichika kwangu,
Maovu yako na njia zangu hazijafichika mbele za Mungu,
wala dhambi yao haikustirika.
wala dhambi yao. Dhambi yako haijafichika. Dhambi yako haijafichika. Unafikiria nini? Unafikiria utakimbia? Unafikiria utafanya uovu duniani alafu ukimbie? Mungu anasema atakutumia wawindaji. Kabla wawindaji waje, patana na mshtakiwa wako, patana na Muumba wako. Maandiko yanasema mtu mwenye busara huona hatari na kuikimbia. Kuikimbia ni vipi? Ni kuona ziwa la moto, ni kuona wawindaji na wavuvi wanatumwa kwako, ni kujisalimisha kwa kukiri maovu yako, kutubu, kuachana nayo na kupatana na Mungu. Lakini mpumbavu ni the simple ones. Wao wanaenda na wanakuwa reproof, wanaadhibiwa. Mpumbavu ni mtu ambaye Mungu anamuonya kuhusiana na makali ambayo anakuja, lakini yeye anachukulia kwa wepesi, anachukulia kwa wepesi, mwisho anakufa, anaingia jehanamu, anaadhibiwa, anaadhibiwa, anaadhibiwa. Huyo ni mpumbavu, huyo ni a simple man ama a simple woman. But the prudent, wale ambao wako wise, wenye busara, wanapatana na Mungu haraka upesi. Wewe ni mtu aina gani? Mungu anakuambia ondoka kwa wewe uzinzi, ukahaba, umalaya, bado unataka umalaya mpaka unakufa ndani ya umalaya. Mwamini Kristo, mwamini Kristo, tubu dhambi zako, sikiza Injili. Bado uko kwa wepesi, at ease, at ease. Unakufa unaingia jehanamu. Ama yule ambaye Mungu anamuonyesha dhambi zake, anajua wazi hataweza kujificha kabisa, anajisalimisha kwa kukiri na kuacha na kuacha na kuamini damu ya Yesu Kristo na kupewa vazi la harusi na kuishi maisha matakatifu ndani ya kanisa la Bwana mpaka mwisho. Huyo anaokolewa. Wewe ni nani kati ya hao? Mstari wa 18 Mungu anasema atakulipa maradufu. Mstari wa 18 tafadhali.
Nitawalipiza maradufu
Mungu anasema atakulipa maradufu, double, kwa uovu wako umefanya, kwa ajili ya uovu wao na dhambi yao.
kwa ajili ya uovu wao na dhambi yao, kwa sababu wameinajisi nchi yangu.
Mpaka hapo ni sawa. Mungu anasema atakulipa mara mbili, kwa sababu mara ya kwanza alipokuambia utubu, kutubu, ukadhihaki, ukadhihaki. Mungu anasema huyu akifa katika dhihaka hiyo nitamwadhibu mara mbili. I will pay them double, double. Unangoja kulipwa mara mbili. Watu wengine wanaishi katika nyumba za idime, ama tunaishi kwa nyumba za agent, huenda mimi ama wewe. Ukichelewa kulipa unaongezewa. So huwa hatutaki kabisa nichelewe kulipa, nisiongezewe, nisipigwe fine. So katika nyumba tu ya kawaida unaogopa fine ya edime, idime. Kwa nini usiogope fine ya Mungu? Double payment. Kwa nini usiogope hii? Ondoka katika deception. Deception za shetani ambazo anakudanganya kila siku. Hautawahi kuescape. Hautakimbia macho ya Bwana. Hautakimbia. Na kifo hakiko mbali. Yeremia 23:24.
Kitabu ni cha Yeremia 23 mstari wake wa 24. Je, mtu yoyote aweza kujificha mahali pasiri ili nisiweze kumwona? Bwana asema. Je, mimi sikuijaza mbingu na nchi? Bwana asema.
Rejelea tena tafadhali.
Yeremia 23 mstari wake wa 24. Je, mtu yoyote aweza kujificha mahali pasiri ili nisiweze kumwona? Bwana asema. Je, mimi sikuijaza mbingu na nchi? Bwana asema.
Rejelea kwa utaratibu tena tafadhali.
Yeremia 23 mstari wake ni wa 24.
Yeremia 23:24 asema Bwana,
Je, Mtu yeyote aweza kujificha mahali pasiri
je, Mtu yoyote anaweza kujificha mahali pasiri. Mungu anasema mtu yoyote anaweza kujificha mahali pasiri
ili nisiweze kumwona.
ili Mungu asiweze kumwona. Kumbuka, Adam alijaribu kujificha kwa siri, lakini Mungu alimuona. Yule mtu katika Mathayo 22 tumemsoma, akaingia akasema nitajificha ficha bila vazi, shetani akamdanganya, akajaribu kujificha ndani ya watu mabilioni na mabilioni, Mungu akamuona. Yona akajaribu kushuka chini katika kile chumba, chini ya chombo kwa giza kabisa, Mungu akamuona. Akani akajaribu kufanya uovu, akafinika uovu wake, alafu akarudi kwa kambi kwa maelfu na maelfu na mamilioni ya Waisraeli. Lakini Mungu alisema kabila kabila na kabila, Akani akaweza kupatikana. Je, Mungu anauliza katika Yeremia, wewe unafikiria kuna mahali unaweza ficha uovu wako? Wewe unafikiria kuna mahali unaweza kufanya dhambi za siri alafu Mungu asikuone? Utakuwa mgeni wa nani? Utakuwa mgeni wa nani wewe? Rejelea tena tafadhali. Yeremia 23:24.
Kitabu ni cha Yeremia 23 mstari wake wa 24. Je, mtu yeyote aweza kujificha mahali pasiri ili nisimuone?
Je, mtu yoyote anaweza kujificha mahali pa siri? Mtu yoyote anaweza kujificha mahali pa siri. Je, nisimuone? Unajificha kanisani, unaweza sema Jumapili hata nikimbie kanisani, nikimbie nikapata tu faraja kwa moyo, lakini kama bado unaendelea katika uovu, Mungu anasema nakuona mpaka ndani ya kanisa. Uzinzi na usherati katika kanisa, kuja kanisani na uko na maendi nyingine, hakuna upendo, kuna chuki, kuna mafarakano, kuna wizi. Mungu anasema nawaona, nawaona. Ni wapi utajificha? Ukishuka chini kuzimu, Mungu anasema macho yake yako huko, yeye ndo aliumba. Ukiingia katika mamba miamba, Mungu anasema niko huko. Yona alijaribu kwenda kwa maji, Mungu alisema macho yangu bado yako kwa maji. Adam alijaribu kwenda kwa miti, Mungu alisema macho yangu yako kwa miti. Akana akajaribu kuficha chini, Mungu akasema hata chini macho yangu yako, kwa sababu yeye ndo ameumba mbingu na ameumba nchi, anajua kila kichochoro, anajua kila sehemu ya moyo wako. Jisalimishe chini ya amri ya Bwana kwa kukiri, kutubu na kuiamini Injili ya Yesu Kristo. Confession, repentance and faith in Jesus Christ. Hakuna shortcut. Ezekieli 28 mstari wa 3. Kwa nini tunasoma hizi zote? Kwa uwezo wa Mungu. Hakuna mahali utajificha. Uanze kukimbia sasa kwa confession, repentance na faith katika Yesu Kristo. Hapo ndio kuna kujificha. Yesu ndio mwamba. Jifiche kwa huu mwamba na itakuwa salama.
Kitabu ni cha Ezekieli 28 mstari wake ni wa 3. Ezekieli 28 mstari wake ni wa 3. Je, wewe una hekima kuliko Danieli? Je, hakuna siri iliyofichika kwako? Kwa hekima yako na ufahamu wako umejipatia utajiri, na wewe umejikusanyia dhahabu na fedha katika hazina zako.
Mstari wa 3 tu ni sawa.
Kitabu ni cha Ezekieli 28 mstari wake ni wa 3. Je, wewe una hekima kuliko Danieli? Je, hakuna siri iliyofichika kwako?
Asante. Rejelea tena.
Ezekieli 28 mstari wake wa 3.
Ezekieli 28 mstari wa 3.
Je, wewe una hekima kuliko Danieli?
Huyu ni Mungu anaongea. Endelea.
Je, wewe una hekima kuliko Danieli?
Ukijichunguza uko na hekima, uko na hekima kuliko Danieli. Danieli ambaye Nebukadneza anaota, Anaota akiwa mbali kabisa. Nebukadneza anasahau kile ameota, alafu anataka tafsiri, alafu Danieli anamwomba Mungu, Mungu anampa Danieli hekima, anampatia hiyo ndoto na anampatia tafsiri. Alafu Danieli anakuja anasimama kwa ujasiri kwa mfalme, anamwambia mfalme, kuna Mungu wa mbinguni amenifunulia. Alafu anamwambia, anamweleza kile alichoota, alafu anampatia tafsiri. Mungu anakuambia wewe uko hivi, hauko hivi, mimi siko hivi. Ina maana Mungu anakuchallenge, anakuambia ufanani hata na Danieli, sifanani hata na Danieli katika hekima. Alafu analeta mada nyingine chini ya hiyo sehemu ya ba.
Je, hakuna siri iliyofichika kwako?
There is no secret. Biblia ya Kimombo inasema there is no secret that they can hide from thee. Yaani hakuna siri, there is no secret, hakuna siri ambayo wanadamu wanaweza kuificha kwa Mungu. Hakuna siri ambayo mwanadamu anaweza kuifanya ama kuificha machoni pa Bwana. So kila siri ambayo mwanadamu anafanya iko wazi machoni pa Bwana. Ni ujiulize, utaendelea kuifanya hiyo siri ambayo umekuwa ukifikiria Mungu haioni, na sasa hivi Mungu anasema naiona, ama utasarenda kupitia confession, repentance and faith in Christ. Uoshwe, upewe vazi, uishi maisha masafi yanayopendeza Mungu, maisha meupe mbele za Bwana. Ni siri utaiweka mahali Mungu anasema siri zote ziko wazi kwake. Kila kitu ambacho kinafanywa private katika moyo wako hapa duniani kiko public mbinguni katika vitabu vya matendo. Bora ujisalimishe. Pengine unafikiria nitajificha duniani kwa muda fulani. Mungu anasema miaka yako ni 70, ukienda sana ni miaka 80. So hauna muda. Pengine unasema acha muda usonge songe, mimi ni mzee kidogo, si mzee sana, ama mimi ni kijana niko na muda nisonge songe. Mungu anakuambia hata duniani huwezi jificha, hata duniani huwezi jificha, kwa sababu umri wako na umri wangu umekuwa mesa. Zaburi 90 mstari wa 10, Mungu anasema hivi, anasema miaka yako ni 70, miaka yangu ni 70, miaka yetu ni 80. Ina maana tumewekewa limit, kuna siku tutaondoka. Pengine unasema nitajificha ficha hapa duniani kidogo, ni by time. Mungu anasema nini kuhusiana na duniani? Angalia kitabu cha Isaia. Pengine unasema nitajishikilia duniani, pengine unaweka matumaini yako duniani. Isaia 24 mstari wa 16 mpaka 23,
Kitabu ni cha Isaia 24 mstari wake ni wa 16. Isaia 24 mstari wake ni wa 16. Kutoka miisho ya dunia tunasikia uimbaji, utukufu kwa yule mwenye haki. Lakini nilisema, ninadhoofika, ninadhoofika, ole wangu! Watenda hila wanasaliti, kwa hila watatenda ila watasaliti.
mstari wa 17.
Hofu, shimo na mtego vinakungojea, ewe mtu ukaaye duniani.
Mungu anasema hofu, shimo na mtego. Hofu, shimo na mtego zinakungojea. Weza rejelea 17 tafadhali, vile vile tu sawa.
Isaia 24 mstari wake ni wa 17.
Isaia 24 mstari wake ni wa 17.
Hofu,
Mungu anasema kile kinachokungojea duniani ni hofu, hofu, shimo na mtego.
shimo na mtego
Hofu, shimo na mtego vinakungoja. Hofu, shimo na mtego
vinakungojea, ewe mtu ukaaye duniani.
vinakungojea, ewe mtu ukae duniani. Nini inamgoja mtu muovu? Nini inamgoja mtu ambaye anatenda dhambi? Nini inamgoja mtu ambaye hajapata vazi, hajapata wokovu? Mungu anasema ni shimo. Mungu anasema ni hofu, shimo na mtego. Hofu, shimo na mtego. Unakaa mahali kuna hofu inakufuata. Unakaa duniani mahali kuna shimo. Unakaa duniani mahali kuna mtego. Hakuna matumaini ya kubaki katika maovu. Hofu.
Shimo ni ziwa la moto. Unaweza angalia mstari wa 18, unaweza kusoma tu.
Isaya 24 mstari wa 18.
Isaya 24:18.
Kila akimbiaye asikiapo sauti ya hofu
Kila anayekimbia anasikia sauti ya hofu.
atatumbukia shimoni,
Kila anayekimbia atasikia sauti ya hofu, atatumbukia katika shimo.
naye yoyote apandaye kutoka shimoni
Na yeyote apandaye sasa kutoka katika shimo
atanaswa kwenye mtego.
atanaswa kwenye mtego.
Malango ya gharika ya mbinguni
Malango ya gharika, milango ya gharika ya mbinguni
yamefunguliwa, misingi ya dunia inatikisika,
yamefunguliwa. Misingi ya dunia inatingishika.
dunia imepasuka.
Hapo hapo Mungu anasema wale ambao wanaweka matumaini yao katika dunia, Mungu anasema dunia imepasuka. Dunia imepasuka. Dunia sasa hivi Mungu anasema imepasuka. Unaishi maisha gani? Una vazi? Mungu anasema dunia inapasuka. Utakaa wapi? Utashikilia wapi? Nilikuwa naweka tumaini kwa dunia, dunia inapasuka, dunia inapigwa, inapasuka. Rejelea tena 19.
Isaya 24 mstari wake wa 19.
Isaya 24:19.
Dunia imepasuka,
Dunia imepasuka, dunia imechanika, dunia imetikiswa kabisa, dunia imepasuka.
dunia imechanika, dunia imetikiswa kabisa.
Unatumaini kwa dunia ambayo imepasuka? Hawezi kujificha kwa dunia, kwa sababu Mungu anasema dunia imepasuka, dunia imetikiswa. Nijificha kwa kanisa, kanisa iko duniani, uendelee kufanya uovu wako. Mungu anasema dunia imetikiswa, dunia imepasuka, imepasuka. Mtu mwovu atapona, mtu mwovu atapona. Una vazi la harusi, una vazi la wokovu. Mungu anasema dunia unaweka tumaini itapasuliwa, dunia itapasuliwa. Utashikilia wapi tena? Utateleza kuingia jehanamu, utateleza kuingia kwa shimo. Dunia ikitingishwa, utateleza kuingia kwa ziwa la moto. Tafuta kukiri sasa, tafuta toba sasa, tafuta imani sahihi kabla dunia haijapasuka, kabla dunia haijatingishwa, kabla hujateleza kuingia jehanamu na ukachomeka milele na milele na milele. Endelea tafadhali, mstari wa 20 na ya 20.
Isaya 24 mstari wake wa 20.
Isaya 24:20.
Dunia imepepesuka kama mlevi,
Dunia imepepesuka kama mlevi. Dunia inatingishika tingishika kama mlevi. Unasema mimi ni muovu, wacha nikae kidogo kwa uovu. Mungu anasema dunia naipasua, alafu dunia inatetemeka kama mlevi, inatetemeka, inatetemeka. Hauna misingi ambayo ni Kristo Yesu.
inayumba yumba kama kibanda,
Dunia inayumba yumba, hawezi kusimama kwa dunia ambayo inayumba yumba.
inayumba yumba kama kibanda kwenye upepo.
Inayumba yumba kama kibanda kwenye upepo.
Imelemewa sana na mzigo wa hatia ya uasi wake,
Imelemewa sana, dunia imelemewa sana na mzigo,
wa hatia ya uasi wake,
mzigo wa hatia ya uasi wake,
na ikianguka kamwe haitainuka tena.
na ikianguka kamwe, dunia itaanguka na haitasimama kamwe. So ina maana ukiwa ndani ya dunia na maisha yako ni maovu, dunia inatingishwa, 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 dunia inapasuliwa, dunia inakuwa kama mlevi. Mlevi venye anaweza kutembea, maandiko yanasema dunia inakuwa hivyo. Ni sawa na mama ambaye yuko na mjamzito, mama ambaye yuko na watoto wawili kwa tumbo lake, mama ambaye yuko na mapacha, mapacha wamefika miezi 9, mama akiendelea kutingika tingika, watoto kule ndani wanatingika tingika, ni kama mama mlevi. Mama ambaye ni mlevi ana watoto wawili kwa tumbo, amefika miezi 9, mama akitingika tingika, wale watoto ndani wanatingika tingika. Mungu anafananisha hivyo na dunia, anakuambia wewe muovu, unaendelea kufanya uovu wako huko kwa dunia. Mungu anasema dunia inatingishika, dunia inapasuliwa ili itingike, wausuke mpaka jehanamu, uchomeke milele kwa ziwa la moto. Tafuta vazi, tafuta vazi, tafuta vazi. Mnapozidi kuona, naona kweli hakuna upuzi mbele.
Hakuna kitu kama ngoja ningoje kidogo mbele. Dunia inapopasuliwa utakuwa wapi? Angalia mstari wa 21.
Kitabu ni cha Isaia 24 mstari wake wa 21. Katika siku ile Bwana ataadhibu nguvu zilizoko mbinguni juu
Katika siku ile Bwana ataadhibu nguvu zilizoko mbinguni juu
na wafalme walioko duniani chini.
na wafalme walioko duniani chini. Mungu atawaadhibu,
Watakusanywa pamoja
watakusanywa pamoja
kama wafungwa waliofungwa gerezani.
kama wafungwa waliofungwa gerezani, watafungiwa gerezani
Watafungiwa gerezani na kuadhibiwa baada ya siku nyingi.
na kuadhibiwa, watachapwa baada ya siku nyingi. Malaika walioasi Ibilisi, mamlaka iliyo juu, Prince of the Air, atakusanywa na watoto wake, wale ambao hawajapata vazi, wale ambao waliishi maisha maovu. Mungu anasema watawekwa kifungoni, watatandikwa usiku na mchana, na moshi wao utakuwa unapaa milele na milele na milele. Ondoa matumaini yako duniani. Dunia imehifadhiwa ili ichomwe. Dunia ikichomwa utakuwa wapi? Maanake ukiingia kwa nyumba hiyo, nyumba ichomwe. Kama utatoka kwa hiyo nyumba utachomeka. So sasa ni wakati wa kutoka duniani, kwa sababu unajua duniani itapasuliwa. Tunaongea mambo ya kiroho. Sasa ni kutoka duniani, maanake dunia itapasuliwa, dunia itatingika, dunia itachomwa. Ukiwa kwa nyumba umelala pale, halafu nasikia watu wamezunguka wanasema nyumba tunaichoma, tunaichoma, imemwagiwa petroli, imeanza kuchomwa. Kuna mlango ambao unaweza kutoka, bado utakaa kwa ile nyumba, utatoroka. Mungu anasema dunia itachomwa, dunia imehifadhiwa ichomwe. Ina maana Mungu anakuambia sasa ndio muda wa kuondoka katika duniani kupitia kukiri, kutubu na kumwamini Yesu Kristo, na moyo wako, nafsi yako iwe transfer, ihamishwe kutoka kwa ufalme wa dunia hii kwenda kwa ufalme wa Mungu. Hiyo ndio kuhama, kwa sababu dunia itachomwa. Waraka wa Petro 2, waraka wa pili wa Petro, waraka wa pili wa Petro 3 mstari wa 7.
Waraka wa pili wa Petro 3 mstari wake ni wa 7.
Waraka wa pili wa Petro 3 mstari wake ni wa 7.
Lakini kwa neno hilo hilo
Lakini kwa neno hilo hilo
mbingu za sasa na dunia
mbingu za sasa na dunia,
zimewekwa akiba kwa ajili ya moto,
mbingu na dunia zimewekwa akiba, zimewekwa akiba kwa ajili ya moto,
zikihifadhiwa hadi siku ile ya hukumu
zikihifadhiwa hadi siku ile ya hukumu
na ya kuangamizwa kwa watu wasiomcha Mungu.
na ya kuangamizwa kwa watu wasio mcha Mungu. Hawa ni watu waovu. Mungu anasema dunia imehifadhiwa, mbingu imehifadhiwa ili itiwe moto. Utakuwa wapi dunia ikichomwa? Utakuwa wapi uko kwa uzinzi na usherati? Utakuwa wapi ukiwa kwa chuki, kwa hasira, kwa faragha? Utakuwa wapi ukiwa tayari uko na dhambi ya Adamu, haujatengwa na dhambi ya Adamu? Zaburi ya 51 mstari wa 5, kwamba mimi na wewe ni wenye dhambi toka tumboni mwa mama yetu. Kama hujatengwa na hiyo dhambi, uko kwa dunia, dunia ambayo itapasuliwa, dunia ambayo itatingishwa, dunia ambayo imehifadhiwa ichomwe, na dunia ikichomwa wewe utachomeka nayo. Mungu anakuambia kimbia, kimbia kwa kukiri maovu yako yote. Kukiri ni kusema yale mabaya umeyafanya, kutubu ni kuyaacha. Tuangalie jinsi tunakimbia sasa kutoka kwa dunia ya mwili, dunia ambayo itachomwa, dunia ambayo imepasuka, mahali ambapo hauwezi kujificha, mahali ambapo macho ya Bwana yanakuona. Mungu anataka tuone ni jinsi gani mimi na wewe tunaweza kuhamishwa sasa, tukakimbia kutoka kwa ulimwengu huu kupitia imani, kupitia toba. So tunaangalia tufanye nini?
Naweza kusoma Matendo ya Mitume 3 mstari wa 19. Matendo ya Mitume 3. Hii ndio suluhisho na hii ndio jibu.
Matendo ya Mitume 3 mstari wake ni wa 19. Matendo ya Mitume 3 mstari wake ni wa 19. Tubuni basi mkamgeukie Mungu, dhambi zenu zifutwe.
Tubuni basi
Mkamgeukie Mungu, dhambi zenu zifutwe, ili zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwepo kwake Bwana.
Some tena tafadhali.
Matendo ya Mitume 3 mstari wa 19.
Matendo ya Mitume 3 mstari wake ni wa 19.
Tubuni basi.
Mungu anasema suluhisho ni kutubu. Tubuni basi.
Mkamgeukie Mungu.
Tubuni basi na kumgeukia Mungu haraka. Tubuni basi na kumgeukia Mungu.
Dhambi zenu zifutwe,
Dhambi zenu zifutwe,
ili zipate kuja nyakati za kuburudishwa,
ili zipate kuja nyakati za kuburudishwa Kwa kuwepo Kwa kuwepo kwake Bwana.
kuwepo kwake Bwana. Kwake Bwana.
So suluhisho ni nini? Suluhisho ni kutubu. Kutubu. Mungu anasema tutubu. Kutubu ili dhambi zetu zipate kufutwa. Dhambi haifutwi kama utubu. Damu haimwagiki kwa dhambi ambazo hazijapata toba. Lazima upate toba, na kabla toba lazima ukiri maovu yako ambayo umeyafanya mbele za Mungu. Hizi ndio suluhisho. Naweza kusoma pia Methali 28 mstari wa 13. Methali 18, Methali 28:13.
Methali 28 mstari wake wa 13.
Methali 28 20 13.
Methali 28 mstari wake ni wa 13.
Methali 28 mstari wake ni wa 13.
Yeye afichaye dhambi zake hatafanikiwa,
Yeye anayeficha dhambi zake, yule mtu ambaye akiri dhambi zake kwa Mungu, bali anazificha kwa moyo wake na anaendelea nazo, hatafanikiwa.
bali yeyote aziungamaye na kuziacha.
Lakini Mungu anataka uziungame, Mungu anataka uziseme, na unapozisema mbele za Mungu uziwache. Kuacha ni kutubu. Sema dhambi zako. Kama umetoa mimba, mwambie Mungu nimetoa mimba kweli. Kama umezini, mwambie Mungu nimezini. Umeua, nimeua kwa kuchukia. Umeua kwa njia yote ile. Mungu anakuambia zikiri, ziseme, zitaje, alafu wachana nazo. Hiyo ni kukiri na kutubu, kukiri na kutubu, kuzitaja na kuachana nazo. Endelea.
Yeyote afichaye dhambi zake hatafanikiwa,
Yoyote afichaye dhambi zake atafanikiwa,
bali yeyote aziungamaye na kuziacha
bali yoyote anayeziungama na kuziacha hupata rehema.
hupata rehema.
Ni kwa jinsi gani nitapata rehema? Kwa kukiri maovu yako na kuyatubu, kukiri, kuyataja na kuyawacha, hapo utapata rehema. Hivyo ndio Mungu anasema, huo ndio mlango wa kukimbia dunia inayopasuka, dunia inayoyumbayumba. Zaburi hapo, ukiangalia pia Zaburi 32 mstari wake ni wa 3.
Zaburi 32 mstari wake ni wa 3.
Zaburi 32 mstari ukiwa ni wa 3.
Niliponyamaza mifupa yangu ilichakaa.
Naweza kuanza mstari wa 5, samahani.
Zaburi 33 30.
Zaburi 32 unaweza kuanza mstari wa 5, ni sawa.
Zaburi 32 mstari wake ni wa 5.
Zaburi 32 mstari wa 5.
Kisha nilikujulisha dhambi yangu,
Mungu anasema umjulishe dhambi zako. Mjulishe Mungu dhambi zako, mjulishe, ziseme.
Kisha nilikujulisha dhambi yangu,
Mungu anasema mimi nimjulishe Mungu dhambi zangu na wewe umjulishe Mungu dhambi zako,
wala sikuficha uovu wangu.
wala hakuficha uovu wake. Usifiche uovu wako, mjulishe Bwana maovu yako, usiyafiche.
Nilisema, nitaungama makosa yangu kwa Bwana,
Nilisema nitaungama makosa yangu kwa Bwana,
ndipo aliponisamehe
ndipo aliponisamehe hatia, ndipo aliponisamehe hatia ya dhambi yangu.
hatia ya dhambi yangu.
Mungu anataka ufungue kinywa chako useme kile kiovu umefanya, zile amri umezivunja. Mungu anakuambia zitaje, ziseme, sema uovu wako. Mungu anakuambia njoo niambie umefanya nini. Unakuja kwa Mungu kwa moyo uliovunjika, moyo uliopondeka na kumwambia Mungu nimekosa hapa, Mungu nimekosa pale, Mungu nimekaisiri, nisamehe, nihurumie Mungu, ondoa uso wako kwa dhambi zangu, nihurumie Bwana. Huku ukisikiza injili ya Yesu Kristo na kuweka imani kwa ile damu ambayo Yesu Kristo alikumwagia ili dhambi hizo zioshwe. Hiyo ndio kukimbia ulimwengu uliopasuka. Hiyo ndio kutokuendelea kujificha mahali ambapo Mungu atakutoa siku ya mwisho. Kutubu ni nini? Ezekieli 18:30, nitawahukumu. Baada ya kusema maovu yako, hii ndio kutubu. Ezekieli 18:30, nitawahukumu e nyumba ya Israeli, kila mmoja sawasawa na njia zake, asema Bwana Mwenyezi. Tubuni, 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 geukeni kutoka makosa yenu yote, geukeni kutoka makosa yenu yote, ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu, ndipo dhambi haitakuangusha kwa ziwa la moto. Tufanye nini? Geuka kwa makosa yako. Ufanye nini? Kiri makosa yako, ndipo dhambi haitakuangusha kwa ziwa ambayo ni shimo la moto milele. Njoo mbele za Bwana, vua uchi wa moyo wako mbele za Bwana. Baada ya kutubu ni kuweka imani kwamba dhambi zako zimewekwa kwa Yesu Kristo. Dhambi zako zote, si elimu ya kichwa. Lazima uamini kwamba dhambi zako zote kwa moyo zimechukuliwa na Mungu akaziweka kwa Yesu Kristo. Yohana 1:29. Siku iliyofuata
Yohana amuona Yesu akimjia,
Yohana amuona Yesu. Yohana anamuona Yesu akimjia.
akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu
Yohana anakwambia mtazame, mtazame Yesu Kristo mwana kondoo wa Mungu aichukuae.
aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
Yesu akaiondoa dhambi yangu na dhambi yako. Yohana anakwambia mtazame Yesu Kristo mwana kondoo wa Mungu anayechukua dhambi zako, anayeondoa dhambi zako. Hiyo ndio imani. Hiyo dhambi ndio Mungu anasema nitakuadhibu kwa hiyo dhambi. Mungu anakwambia hauwezi kujificha. Ulimwengu ataupasua. Miaka yako ameifupisha. Anakwambia kiri, taja maovu yako, wachana na maovu yako. Amini Yesu ameyachukua. Amini Yesu Kristo amechukua maovu yako yote na dhambi zako zote. Dhambi ni ile tumerithi kutoka kwa Adamu. Dhambi ni ile umerithi kutoka kwa Adamu. Haujatenda, Adamu alitenda, dhambi ukahesabiwa. Mungu anasema Yesu Kristo ameichukua. Mwachie Yesu Kristo dhambi yako. Lazima uamini Yesu amechukua maovu. Maovu. Maovu ni yale umetenda kinyume dhidi ya amri za Mungu. Isaia 53 mstari wa 6. Lazima uamini Mungu amechukua maovu yako na yangu pia. Amechukua maovu yangu yote akaweka kwa Yesu Kristo. Lazima uamini Mungu amechukua maovu yako yote akaweka kwa Yesu Kristo. Vitu viwili vinawekwa kwa Yesu Kristo. Dhambi tuliorithi kwa Adamu, dhambi niliyoirithi, dhambi uliyoirithi kwa Adamu, alafu maovu yale yote ambayo umeyatenda wewe mwenyewe Bila Adam, yale wewe umeyatenda, yale mimi nimeyatenda, Mungu amechukua zote mbili akaziweka kwa Yesu Kristo. Lazima uamini hivyo ili ziondoke kwa imani. Naweza kusoma tafadhali?
Amen. Kitabu ni cha Isaia 53 mstari wake ni wa 6.
Isaia 63 mstari wake ni wa 6.
63 ama 50.
Isaia 53 mstari wake ni wa 6.
Isaia 53 mstari wake ni wa 6.
Isaia 53 mstari wake ni wa 6.
Sisi sote kama kondoo tumepotea,
Mungu anasema ulimwengu mzima, sisi sote kama kondoo tumepotea,
kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe,
kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe,
naye Bwana aliweka juu yake maovu yetu sisi sote.
naye Bwana, imeandikwa kwa herufi kubwa ikiashiria Mungu Abrahamu, Isaka na Yakobo. Naye Bwana aliweka maovu yetu yote juu, naye Bwana alichukua maovu yetu akayaweka juu ya Yesu Kristo, ambaye Yesu ndio mwana kondoo wa Mungu. Ili siondoke, lazima uamini Mungu amezichukua akaziweka kwa Yesu Kristo na zinaondoka. Punde unaamini tu zimechukuliwa, zimewekwa kwa Yesu, kila kitu kinahama, kinaenda kwa Yesu Kristo. Unakuwa una dhambi ndani ya moyo, inakuwa maovu hauna, yameondolewa, yamewekwa kwa Yesu Kristo. Vile vile kama Waisraeli walikuwa wakitenda maovu, wakitenda dhambi, walikuwa wanaleta mwana-kondoo, alafu anaweka mikono kwa kichwa cha mwana-kondoo. Musa alitakaswa kupitia hiyo, Abrahamu alitakaswa kupitia hiyo, Isaka alitakaswa kupitia hiyo, Yakobo alitakaswa kupitia hiyo, Daudi alitakaswa kupitia hiyo, Sulemani alitakaswa kupitia hiyo, mitume walitakaswa kupitia kondoo. Mungu analeta kondoo ambaye ni Yesu Kristo, anakuambia amini dhambi zako zimechukuliwa na Mungu, zikawekwa kwa Yesu Kristo. Amini maovu yako yamechukuliwa na Mungu, yakawekwa kwa Yesu Kristo. Hiyo ndio kuepuka maovu na dhambi, na hiyo ndio msamaha wa dhambi, mahali damu itakapomwagika. Yesu akazibeba mpaka msalabani. Waraka wa kwanza wa Petro 2:24, First Peter, waraka wa kwanza wa Petro 2:24. Hatuko mbali kumaliza.
Kitabu ni cha waraka wa kwanza wa Petro 2 mstari wake ni wa 24.
Waraka wa kwanza wa Petro 2:24.
Maandiko yanasema yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu
Yesu mwenyewe alizichukua dhambi zetu, alizichukua dhambi zetu akaziweka katika mwili wake, akazipeleka juu ya mti.
katika mwili wake juu ya mti
Maandiko yanasema Yesu alichukua dhambi zetu, yako na yangu, akaiweka kwa mwili wake, akaipeleka juu ya mti,
ili tufe kwa mambo ya dhambi,
ili kwa mambo ya dhambi tupate kufa,
bali tupate kuishi katika haki.
bali tupate kuishi katika haki. Tufe kwa dhambi, kwa ulimwengu wa dhambi, tufe ndani ya Kristo Yesu. Yesu akifufuka, tufufuliwe tuishi maisha ya haki ndani ya Kristo Yesu.
Kwa kupigwa kwake
Kwa kupigwa kwa Yesu Kristo nyinyi mumepona.
nyinyi mmeponywa.
Yesu akapeleka msalabani. Mungu akapiga kila dhambi yako na yangu kwa mwili wa Yesu Kristo. Warumi 8 mstari wa 3, dhambi zako zilipigwa kwa mwili wa Yesu Kristo pale msalabani. Mungu alizipiga dhambi zako pale msalabani. Anakuambia anazipiga ili usiishi tena maisha ya dhambi, ili usiishi tena maisha ya kujificha ficha. Zilipigwa pale msalabani. Oh, nimefanya uzinzi, nimetoa mimba, itakuwaje? Mungu anakuambia siseme, alafu ziwache, alafu amini zimekuwa kwa Yesu, alafu amini Mungu amepiga uzinzi wako pale msalabani. Yesu alipokuwa ameinuliwa, Mungu alikuwa anapiga uchafu wako na wangu pale msalabani, ndani ya mwili wa Yesu Kristo. Warumi 8 mstari wa 3.
Kitabu ni cha Warumi 8 mstari wake ni wa 3. Kwa maana kile ambacho sheria haikuwa na uwezo wa kufanya,
Kwa maana kile ambacho sheria haikuwa na uwezo wa kufanya,
kwa vile ilivyokuwa dhaifu katika mwili,
kwa vile sheria ilivyokuwa dhaifu katika mwili,
Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe
Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe, mwanawe ni Yesu Kristo,
kwa mfano wa mwanadamu mwenye mwili ulio wa dhambi,
kwa mfano wa mwanadamu mwenye mwili ulio wa dhambi,
na kwa ajili ya dhambi
Na kwa ajili ya hiyo dhambi yako na yangu,
Yeye alihukumu dhambi katika mwili.
Mungu alihukumu dhambi yako na yangu katika mwili wa Yesu Kristo.
Amen.
Mungu akihukumu dhambi yako kwa mwili wa Yesu Kristo, then Mungu anasema hauna hukumu tena kwa wale walio ndani ya Kristo Yesu, wale ambao wanatembea katika Roho. Kwa nini? Mungu amehukumu, Mungu amezipiga dhambi zako ndani ya Yesu Kristo. Na huo ndio wokovu. Ni kwamba sasa ndani ya moyo wako ile hatia ilikuwa kwa moyo, ile hatia ilikuwa katika dhamira, ile hatia ilikuwa inakuhukumu. Mungu anakuambia kiri, tubu, alafu amini Mungu amezihukumu hatia zote kwa Yesu Kristo. Na hiyo ndio kupata amani na Bwana. Hiyo ndio kuwa reconciled. Hiyo ndio kupata peace. Unakuwa at peace with God. Lazima uamini kwamba kile ambacho kilikuwa kinafanya Mungu akupige, Mungu akusome, amekeka kwa Yesu na akakipiga kwa Yesu Kristo.
Amina.
Yesu akamwaga damu. Mathayo 26:28. Yesu anasema hii ndiyo damu yangu ya agano. Damu ya Yesu, ndani ya damu hiyo kuna agano. Damu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi. Damu ya Yesu ilimwagika kwa ajili ya wengi kwa ondoleo, kwa ondoleo, kwa ondoleo la dhambi.
Amina.
Yesu akamwaga damu yake. Mungu alipokuwa anapiga dhambi zako kwa mwili wa Yesu, Mungu alipokuwa anapiga dhambi zangu kwa mwili wa Yesu, Yesu alimwaga damu. Yesu anasema kwa hiyo damu dhambi zako zimeondoka.
Amen.
Kwa hiyo damu yake dhambi zangu zimeondoka.
Amen.
Amen.
Dhambi yako haiwezi kuoshwa na kitu chengine chochote. Hata ujioshe na magadi, Mungu anasema naiona. Hata ujioshe kwa sabuni, Mungu anasema naiona. Hata ujitakase vipi, Mungu anasema bado uovu wako uko mbele ya macho yangu. Yeremia 2:22. Tufanye nini? Yesu anasema damu yake ni damu ya agano, imemwagika, ilimwagika ili dhambi zangu na zako zipate kuondolewa. Ondoka kwa hizo dhambi, ondoka kwa hizo dhambi kwa imani ya kwamba damu ya Yesu imeniondolea. Yesu akafa. Kifo cha Yesu kililipa mshahara wa dhambi zako. Una miaka mingapi? Una miaka 20, una miaka 30, una miaka 100, una miaka 120. Umeishi miaka yako yote katika dhambi. Kuna mshahara. Watu wakifanya kazi wakiritaya, watu wakifanya kazi wakiritaya, huwa wanalipwa retirement benefit, huwa wanalipwa yale malipo ya uzeeni, unahesabiwa. Wapendwa, Warumi 6 mstari wa 23, uko na mshahara. Umetenda dhambi maisha yako yote, umehesabiwa mshahara. Kuna mshahara unafaa ulipwe. So Yesu alipokufa msalabani, naweza soma Warumi,
Warumi 3 mstari wake ni wa 23.
Warumi 3:23,
Kwa kuwa wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
samahani, Warumi 6:23,
Warumi 6 mstari wake ni wa 23.
Warumi 6:23.
Maandiko yanasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti.
Naam, mshahara mpaka hapo ni sawa kwa sasa. Mshahara wa dhambi ni mauti. Una miaka mingapi? 40. Umeishi miaka 40 ukitenda dhambi. Una miaka mingapi? Unaelekea 30. Umeishi miaka hiyo yote ukitenda dhambi. Mungu anasema kuna mshahara wa miaka yako yote ya dhambi, na mshahara huo ulilipwa na Yesu Kristo alipokufa. Mshahara wako wa dhambi ni mauti. Mshahara wako huu wote unafaa ulipwe. Yesu alipotoa roho yake, mshahara wako na wangu wa dhambi ulilipwa.
Amina.
Wakolosai 1:22, katika mwili wake kwa kufa kwake Ili awalete nyinyi mbele zake watakatifu wasio na mawaa wala lawama. Kifo cha Yesu ni kwamba deni letu la dhambi miaka yote ambayo tumeishi ililipwa completely kwa mauti ya Yesu Kristo, kwa sababu dhambi iko na mshahara. Mshahara wa dhambi ni mauti. Yesu afe, mshahara wako wa dhambi na wangu wa dhambi ulipwe kwa kifo cha Yesu Kristo mbele za Mungu. Tupelekwe mbele za Mungu kama watakatifu, watu ambao hawana deni la dhambi.
Amen.
Kwa nini wapelekwe watakatifu? Kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti, na Yesu amekufa. Hao watu hawana deni mbele za Mungu, na wanafaa waendelee kuishi maisha matakatifu na maisha ya hofu katika utiifu katika amri za Mungu. Je, unaamini kifo cha Yesu Kristo? Unaamini kwa nini Yesu Kristo amekufa? Wakolosai 1:22 inasema, katika mwili wa nyama yake, kwa kufa kwake,
Kwa kufa kwake, ili awalete nyinyi mbele zake
ili awalete nyinyi mbele zake watakatifu wasio na mawaa wala lawama.
watakatifu wasio na mawaa wala lawama.
Yesu alikufa upelekwe mbele za Mungu, nipelekwe mbele za Mungu tukiwa watakatifu wasio na mawaa bila lawama. Mshahara wa dhambi ukalipwa wote. Siku ya tatu Yesu akafufuka ili uhesabiwe haki. Warumi 4 tukimalizia mstari wake ni wa 25, ambaye alitolewa kwa ajili ya dhambi zetu, akafufuliwa na akafufuliwa ili mpate kuhesabiwa haki.
Warumi 4 mstari wake wa 25.
Warumi 4 mstari wake ni 25.
Alitolewa afe kwa ajili ya dhambi zetu,
Yesu alitolewa afe. Yesu alitolewa afe kwa ajili ya dhambi zetu
naye alifufuliwa kutoka mauti
na akafufuliwa kutoka kwa mauti ili tupate kuhesabiwa haki.
ili tuhesabiwe haki.
Na hiyo ndiyo njia ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Tunakushukuru Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, sifa na utukufu ni zako. Mungu umeleta wazi kwamba hakuna mwenye dhambi, hakuna muovu Bwana atakayejificha katika kusanyiko la watakatifu mbinguni, na kuna uovu na upuzi na uchafu na siri za mioyo ya wanadamu ambayo haionekani mbele zako Bwana. Hata ile siri ya ndani ya mwanadamu katika moyo wake wa ndani, mbinguni ni dhambi ya hadharani iliyowekwa wazi Bwana katika vitabu vya Matendo. Mungu, tuliosikia neno lako Bwana, tunaomba tunyenyekeze, ukazidi kutuonyesha kwamba watu wa kadha wa kadha walijaribu kujificha Bwana, lakini hawakuweza kufaulu. Aliyejificha katika sherehe ya Bwana alipatikana na akaekwa kuzimu. Adam alijaribu kujificha mbele zako kwa majani, lakini alipatikana Bwana. Achan alijaribu kujificha, lakini alipatikana. Nabii Yona alijaribu kujificha, lakini alipatikana. Mungu unatuita kwamba tusijifiche, lakini tuchukue hatua ya imani kwamba unazijua dhambi zetu, unajua makosa yetu, sisi ni wenye dhambi tangu tumboni na tumeishi tukitenda dhambi. Tuje mbele zako kwa kukiri, kwa kuungama maovu yetu, kwa kuyasema na kuyawacha Bwana, kuyatubia, kuyawacha kwa uwezo wa neno lako na kuweka imani kwa damu ya Yesu Kristo ili tuoshwe na tuishi maisha matakatifu baada ya wokovu. Mungu, nyenyekeza mioyo migumu, nenda ukapige mioyo migumu Bwana, nenda ukanyoshe mapito yako ili neno lako lipite na wokovu wako upite. Njia zilizoparuzwa Bwana, nenda ukazitengeneze. Miamba na vilima vilivyojiinua Bwana, nenda ukavishushe. Nenda ukajitukuze Bwana. Mungu, asante kwa sababu hata kusanyiko lililoko mahali hapa, yule aliye mwenye dhambi aliye mahali hapa Bwana, kutana naye, usimpe amani katika dhambi zake Bwana. Umesema katika Zefania Bwana kwamba utachunguza, utatafuta Yerusalemu na hata utatafuta na mshumaa utautafuta Bwana, ili kuleta wazi kila uovu na kila Chukizo Bwana. Mungu, asante kwa dhabihu ya Yesu Kristo Bwana, kwa sababu hata kwa magari hatuwezi kujisafisha Bwana, hata kwa juhudi zetu Bwana, licha kwa juhudi Bwana zinazotokana wewe nawe ni amina, licha kwa Bwana kujificha Bwana na kung'ang'ana kwetu Bwana kwa kusonga mbali na wewe Bwana, hatutaweza Bwana. Mungu anatuambia tuje na moyo uliovunjika na uliopondeka Bwana, mikono Bwana iliyonyooka, mioyo iliyofunguka kupokea damu ya Yesu Kristo ili kuoshwa, kutakaswa na kuwekwa sawa Bwana na Mungu, nasi tutapata rehema Bwana. Asante kwa kuwa umenena Bwana. Acha kila mzinzi na msherati aliyesikia sauti yako Bwana akapate kugeuka kutoka kwa uzinzi na usherati na ulevi, ulezi na ushoga Bwana, na ubakaji na dhulma na ufisadi. Nenda ukanene Bwana, kila mmoja anaishi maisha yako akapate kutoka Bwana na kuiamini damu iliyomwagika Golgotha ya mwanae ambaye ni Kristo Yesu, mwana-kondoo wa Mungu. Na tuliomba Bwana, tunaomba mwombezi wetu azidi kutuombea. Amekaa mkono wa kuume wa Mungu Kristo Yesu. Jina lake Yesu tumeomba na tukiamini. Amen. Sema neema. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God, the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Sema Baba yetu, Father which in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins, as we forgive those who sin against us. Lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, the power, and glory forever.